Olá, bom dia, boa noite, boa tarde, todo mundo inteiro, tudo bem? Bem, obrigado, meus alunos. Bem-vindo na sua aula de português aqui mesmo em Zanzibar com o teu professor Burhan. Então, hoje vamos continuar com os pronomes possessivos, porque já fizemos os pronomes possessivos com singular e hoje nós vamos fazer com plural. A mesma coisa, mas hoje fazemos plural, os pronomes possessivos. Masculino e feminino. Então, antes de continuar, tenho que falar em Swahili um bocadinho para saber que as coisas que vamos estudar hoje. A aula de hoje é os pronomes possessivos em plural. E também vamos fazer os exemplos. Então, karibuni katika channel yako ya kujifunza Kihispania, Kiitaliana, Kireno na mwalimu wako Burhan. Leo tunaendelea tena na darasa letu la vimilikishi. Kuna vimilikishi vya sifa ya kike na vya kiume, hali ya umoja na wingi. Wiki iliyopita tulisoma hali ya umoja, sifa ya kike na kiume, na leo tunaendelea na sifa ya kike na kiume, hali ya wingi na mifano kidogo. Ila tukiachana na hapa, tutaendelea tena katika vionyeshi, kwa sababu sentensi hizi ili zikamilike rasmi ni vile na kitu kionyeshi na kimilikishi. Yani hapa tunasema changu, chako, vyetu, vyenu, lakini hali ya umoja wingi. Lakini hivi au vile kule ni vyetu, mfano nyumba zile kule ni zetu, ina maana kuna kionyeshi na kimilikishi. Kwa hiyo hizi pia tutaendelea mbele, kuna darasa la mbele linafanya vionyeshi hali ya umoja na wingi, alafu tutaja kuchanganya vionyeshi na vimilikishi, hali ya umoja, hali ya wingi, vikiwa karibu, vikiwa mbali. Hapo utakuwa tumekamilika katika sentensi zetu sahihi. Tumefahamiana? Kwa hiyo tukiendelea mbele, wiki iliyopita tulisoma hali ya umoja na wa kike, sifa kike na kiume, ambayo ilikuwa ni u meu, changu, os meus, wingi wake, o teu, os teus, kwa wingi, o seu, os seus, o nosso, os nossos, o vosso, os vossos, o seu, os seus. Hii ni hali ya wingi, kutoka katika umoja kwenda wingi, sifa ya kiume. Sifa ya kike ilikuwa ni a minha, kwa hiyo itakuwa wingi wake as minhas. As tua, a tua itakuwa as tuas, a sua, as suas, a nossa, as nossas, a vossa, as vossas, a sua, as suas. Então, tukiendelea mbele, kwa hiyo mfano kitu kikiwa kina sifa ya kiume, tulisema vitu vikiwa na sifa ya kiume vingine vinamalizikia o, vingine vinamalizikia e. Vikiwa sifa ya kike vinamalizikia a na vingine vinamalizikia e. Kwa hiyo kwanza tutaenda hivi vya o na a, ambayo mfano ukisema livro, book, livro, hii livro o, o tayari inazungumzia sifa ya kiume. Kwa hiyo tunaenda katika vile vimilikishi vya sifa ya kiume. Mfano ukisema o meu livro, buku langu. Tumefahamiana, o meu livro, buku langu, lakini mabuku yangu itabidi yawe os meus livros, os meus livros. Tumefahamiana, kwa sababu o kule tunatia s inakuwa ishafika wingi, na hapa o meu tumesema wingi wake inakuwa os meus. Kwa ile livro ni moja, kwa hiyo ilikuwa wingi inakuwa livros. Okay, tunaendelea chati yetu. Kwa hiyo itakuwa os meus livros, os teus livros, os seus livros, os nossos livros, os vossos livros, os seus livros. Hiyo ni sifa ya kiume. Baada buku langu litakuwa mabuku yangu, mabuku yako, mabuku yake, mabuku yetu, mabuku yao, mabuku yao, mabuku yenu, mabuku yao. Umefahamiana? Mfano barco, boti. O meu barco, o teu barco, o seu barco, o nosso barco, o vosso barco, o seu barco.
Kwa hiyo kwa zikiwa nyingi ina maana os meus barcos, os teus barcos, os seus barcos, os nossos barcos, os vossos barcos, os seus barcos. Umefahamiana? Hiyo ni sifa ya kiume. Unaweza kusema carro au carro, kwa sababu double R wanasema carro au carro, wanatia he hapo hasa Brazil. Kwa hiyo o meu carro, os meu carro, o teu carro, os teus carros, o seu carro, os seus carros, o nosso carro, os nossos carros. Então, o vosso carro, os vossos carros, o seu carro, os seus carros. Kwa hiyo carro au carro, kwa sababu double R. Ukisema carro moja maana yake ghali, caro, expensive, lakini double R inakuwa carro, gari. Hapo tutasoma mbele zaidi huko. Kwa hiyo tukienda kwa sifa za kike, mfano utakuta a porta, a porta mlango au zi mlango, a porta. Lakini tukija katika vimilikishi, a minha porta, a tua porta, a sua porta, a nossa porta, a vossa porta, a sua porta. Wakiwa milango yangu inasema as minhas portas, as tuas portas, as suas portas, as nossas portas, as vossas portas, as suas portas. Garrafa au garrafa, chupa. A minha garrafa au minha garrafa, a sua garrafa, a nossa garrafa, a vossa garrafa, a sua garrafa. Kwa hiyo hiyo hali ya umoja, tunazungumza hali ya wingi tunazungumzia hapa leo. As minhas garrafas, as tuas garrafas, as suas garrafas, as nossas garrafas, as vossas garrafas, as suas garrafas. Casa, nyumba. A minha casa, nyumba yangu. A tua casa, a sua casa, a nossa casa, a vossa casa, a sua casa. Nyumba zangu, as minhas casas, nyumba zangu. As tuas casas, as suas casas, as nossas casas, as vossas casas, as suas casas. Kuna meza, caneta, peni. Hizi vyote tunaweza kufanya mazoezi wenyewe. Tutaleta vitu hapo kwa wingi na vile vile mtafute wenyewe vitu, kwa sababu vitu viko aina nyingi, vinamalizikia o na a, tunajua kama sifa kike na kiume, na e na vinamalizikia e vile vile sifa kiume. Lakini vile vile kuna vitu vinamalizikia o inakuwa sifa ya kike, o vinakuwa vina sifa ya kike na vinamalizikia a na sifa ya kiume. Mfano ukisema radio, radio, hii radio, radio utakuta malizikia o, lakini artikali zake ama sifa zake zinakuwa za kike, inakuwa a radio. Unafahamu? Na hili darasa hili tutapoingia singular na plural tutaelezea zaidi. Leo tumekusudia tufanye hapa hali ya wingi katika vimilikishi ili tumalizie hapa na mfano yake. Kwa mfano ukisema a minha casa au aquela é a minha casa, hizi vionyeshi, tutaposoma vionyeshi ndio tutafanya sentensi zile za kuonesha kitu kile kule kumiliki, na ni kwa sababu tukichanganya huku na huku bila kufanya vionyeshi utafahamu kile kilichoonyeshwa tu ulichofundishwa. Kile ambacho kiko pale ambacho nacho ni rahisi bila kukijua itakuwa mtihani. Kwa hiyo ukisema ile kule ni nyumba yangu, aquela é a minha casa. Unafahamiana? Hii tutaja vionyeshi tutafanya mbali. Kwa hiyo tufanye mfano wa midogo midogo tu. As minhas casas, as tuas casas, unafahamiana? Au a minha caneta, peni yangu, a tua caneta, a sua caneta, a nossa caneta, a vossa caneta, a sua caneta. Kwa hiyo as minhas canetas, as suas canetas, as tuas canetas, as suas canetas, as nossas canetas, as vossas canetas, as suas canetas. Haya, Hiyo ni sifa ya kike na sifa za kiume tumezifanya kwa mifano miwili mitatu hapo, kwa hali ya wingi tumepeleka mifano. Nasema ndo kama tulivyosema, aquilo ali é o meu amigo, yule kule ni rafiki yangu, lakini nitakuwa nimeonyesha kile ile umefahamu ile mimi rafiki yangu, lakini vionyeshi akilu aquela ile kule. Hii hatujasoma vionyeshi, kwa hiyo tutavisoma vionyeshi darasa linalofuata, alafu linalofuata mbele zaidi tutafanya kuchanganya vionyeshi na vimilikishi kwa pamoja ili sentensi iwe sahihi kamili imekamilika. Tusifanye haraka kwa sababu naogopa kuwachanganya wanafunzi wengine level tofauti, wengine level kubwa watataka nifanye kama hivyo, lakini kuna level ndogo ambao wengi wanafuatilia, nitawachanganya. Mfano kuna vitu vingine vinasikia e, mfano chave mfunguo, chave mfunguo, lakini hizi utakuta ili uzifahamu kama sifa ya kike na kiume, ukitaki katika dictionary ama sasa hivi kuna simu ukifungua ukitafuta ile chave utakuta umetiliwa ki M ama ki F, yani kama feminino au masculino, unafahamiana? Kwa utakuta imemalizikia chave, chave mfunguo. Kwa hiyo uchave, uchave mfunguo. Kwa hiyo itakuwa o meu chave, o teu chave, o seu chave. Nimezungumza chave kwa sababu ili ipate kufahamu nini, lakini matamshi wengine wanabana, unakuta chave chave. Kwa hiyo utakuwa o meu chave, o teu chave, o seu chave, o nosso chave, o vosso chave, o seu chave, os meus chaves, os teus chaves, os seus chaves, os nossos chaves, os vossos chaves, os seus chaves. Au o cliente, mgeni, o cliente. Kwa hiyo kusema o meu cliente, o teu cliente, o seu cliente, o nosso cliente, o vosso cliente, o seu cliente, os meus clientes, os teus clientes, os seus clientes, os nossos clientes, os vossos clientes, os seus clientes. Kwa hiyo hali hii hapa ya kitu sifa kimazikia e, lakini kina sifa kiume, na pia vipo vinamalizikia e sifa kike. Hivi vivyo vitu vinamalizikia consonant letter, mfano R au H au P au nini, yote ndio consonant letter yani. Mfano neno mulher, mwanamke, mulher imesikia R, lakini hichi katika kama tulivyosema katika dictionary ama popote utakuta kimasikia F au M, kwa maana unatumia kama feminino kwa sifa za kike. Mfano a minha mulher, mwanamke wangu. A tua mulher, mwanamke wako. A sua mulher, mwanamke wake. A nossa mulher, mwanamke wetu. A vossa mulher, mwanamke wenu. A sua mulher, mwanamke wao. Kwa hiyo wingi wake hii r inakuja es tu, mulheres. Ndio hii tu katika darasa la singular na plural ndo tutazainisha zaidi, lakini hapa imekusudia katika ile hali ya wingi ya vimilikishi. Kwa kusema as minhas mulheres, as tuas mulheres, as suas mulheres, as nossas mulheres, as vossas mulheres, as suas mulheres. Então, hii ni sifa ya kike, hali ya wingi katika ile darasa letu tuliloliacha juzi la nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu ambavyo vinataka vielezewe, hasa tutapoingia darasa la singular na plural. Hizi zote zitajielezea vyote kwamba vimilikishi, vionyeshi, mambo ya article hiyo the na a, vipi unaweza kukatia hali ya wingi na umoja, kitu kinamalizikia consonant au kitu kinamalizikia a, vowel ambayo a na e. Mfano kuna kitu kingine kinamalizikia hizi kitu au, mfano patrão, patrão maana yake boss, patrão. Kwa hiyo hii ina sifa kiume ninavyozungumza, kuna patrão, kuna sabão, kuna televisão, kuna pão, kuna cidadão, kuna alemão, Mjerumani, alemão.
Okay, kwa hiyo mfano ukisema patrão, bosi, o meu patrão, bosi wangu, o teu patrão, bosi wako, o seu patrão, bosi wake, o nosso patrão, bosi wetu, o vosso patrão, bosi wenu, o seu patrão, bosi wao. Kwa hiyo akiwa patrão mmoja, patrões, patrões, tuta hali ya wingi hapo. Os meus patrões, os teus patrões, os seus patrões, os nossos patrões, os vossos patrões, os seus patrões, os seus patrões, patrão, patrão, patrões. Kwa hizi hapa utakuja kuona mfano cão, mbwa, cão, cães, mfahamiana hali ya wingi hiyo. Televisão, televisões, pão, mkate, pães, cidadão, cidadãos. Kwa hiyo hivi tutaviona hali ya moja wingi, vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ninazungumzia general kwamba sifa ya kiume ikoje, inamalizikia o, na sifa ya kike ikoje, inamalizikia a, hali ya wingi na umoja. Leo hapa tunazungumzia hali ya wingi. Nadhani tumefahamiana, tumepeleka tu wingi, lakini vile vile sentensi sahihi hasa hizo ninazozitaka mimi ambayo watu wakamilike, pia tukiingia katika hali ya vionyeshi, kwa sababu hapa nikitunga sentensi tu za vionyeshi utahifadhi tu, lakini vile vionyeshi hatujavisoma. Katika vimilikishi ndani yake mna vionyeshi. Wale kule ni rafiki zetu, tushaonesha ile kule, alafu vile vimilikishi vyetu ndio tumesoma, lakini vile vionyeshi hatujavisoma. Kwa hiyo tunaenda hatua baada ya hatua, darasa halitaki haraka, ili ufahamu ufuatilie. Kwa tukitoka hapa tutaingia katika vionyeshi, alafu tunafanya sentensi za umoja na wingi katika vionyeshi na vimilikishi kuvikwa pamoja, alafu tunapeleka vitu hali ya wingi na umoja, yani umoja wingi, halafu vitu ambavyo vinamalizikia e na hizi tunasema au, mfano sabau, kau, pau, patrau, hizi zinapopelekwa wingi inapelekwa vipi? Kitu zinamalizikia sifa ya kike lakini zinamalizikia na consonant letter, sio hajamalizikia na vowel kama a, tukajua si sifa ya kike, au o sifa ya kiume, lakini zinamalizikia tu consonant letter mwisho, na lakini ni kitu sio vabu. Kwa hiyo hali hii hupeleka umoja wingi na inavyokuwa vipi. Nadhani hapo tumefahamiana. Hili ni darasa letu fupi tu la hizi pronomes possessivos, hali ya wingi. Kwa hiyo hii tushapeleka hali ya wingi, tutaendelea na darasa lingine la vionyeshi, vikiwa karibu kimoja, kikiwa mbali kimoja, vikiwa karibu vingi, vikiwa mbali vingi, alafu pamoja tutajachanganya na sentensi za vionyeshi na vimilikishi. Baadaye tutafanya umoja wingi. Umoja wingi nao muhimu kwa sababu kuna vitu vingi zinamalizikia a na o, vingine vinamalizikia e, kuna vingine vinamalizikia consonant letter, mfano r, p, k, nini kama hivyo. Kwa hiyo ina maana vinakuwa upeleke hali ya umoja na wingi, uvijue viko vipi. Ni kuzungumza lugha ina upeo mkubwa sana. Kwa hiyo karibuni sana, msisahau kushare, kulike na kusubscribe. Então, meus amigos, meus alunos, bem-vindo mais. Sou eu, o Burhan, o teu professor de português. Acho que vamos falar muito bem português. Português é uma boa língua também.